Bwana aseme na roho yako. Ninajua ndani ya roho yako uko uzima, ndani ya roho yako yako mafanikio. Unamwambia Bwana aseme na wewe ili mchana wa leo usipitwe. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana mchana wa leo ya kwamba Bwana usiyapite maisha yangu. Mwambie Bwana uliyetendea mambo mengi wengine, tendea na maisha yangu pia. Mwambie Bwana uliyeinua wengine, usinyamaze juu ya maisha yangu. Sante Jehova kwa ajili ya mchana wa leo. Tizama watoto wako wako tayari kujifunza. Mungu ameinua sauti zao juu. Mungu ameinua mikono yao juu. Tizama hata wakati huu Mungu anapaza sauti zao. Hawana Mungu mwingine zaidi yako Mfalme. Sema na mioyo yetu mchana wa leo. Sema na roho zetu Mungu, ili ziende katika viwango vingine, ili ziende katika hatua nyingine. Asante kwa sababu mchana wa leo hautapita kawaida tu, bali liko jambo linaenda kufanyika katika mioyo yetu. Liko jambo linaenda kufanyika katika mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Thank you Jesus. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Asante sana praise team. Anyetike iseti mic yangu ikae sawa sawa. Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia katika jina la Yesu. Ni Jumapili nyingine nzuri kabisa ambapo tupo kwenye uwepo wa Bwana, na nina hakika Mungu analo jambo la kukufundisha pia mchana wa leo. Haleluya. Mimi binafsi siku ya leo imekuwa ni ya furaha sana kwangu kwa sababu Mungu ameendelea kuwa mwema. Amen. Kama ambavyo askofu amesema ya kwamba katikati ya ratiba nyingi sana ambazo zinakuwa mbele yangu, lakini bado Mungu anaendelea kuonekana kila itwapo leo. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tunapokutana mahali hapa, inawezekana wewe ni mgeni umekuja leo kwa mara ya kwanza na ukadhani hivi tunavyovisema ni vile ambavyo unavisikiaga pia na makanisa mengine wanasema tu. Sisi tunasema kwa sababu tumemuona Bwana akitutendea mambo makuu mahali hapa. Haleluya. Amen. Mchana wa leo kwa dakika chache tu liko jambo ambalo nina hakika Roho Mtakatifu atatuhudumia yeye mwenyewe kupitia ujumbe ambao tutaenda kujifunza mahali hapa. Haleluya. Nataka kwa pamoja tujifunze juu ya ujumbe ambao mimi nilivyo-apply kwenye maisha yangu niliyaona matokeo makubwa. Kwa hiyo sina shaka hata tukishirikiana pamoja mchana wa leo, iko hatua nyingine katikati ya maisha yako inaenda kuanza. Amen. Lakini kabla ya yote nitumie nafasi hii kuwashukuru wainjilisti wote walioingia mtaani. Hiyo ndiyo kazi yetu kama wainjilisti. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya katibu wetu mpya kwenye Injili. Tuna hakika tunaenda kubomoa ngome kibao hapa mjini. Haleluya. Amen. So mchana wa leo nataka kwa dakika chache tu tujifunze juu ya somo hili linaloitwa uaminifu. Haleluya. Nisaidie kumgeukia jirani yako na muulize, je, we ni mwaminifu? Haleluya. Amejibuje? Au wote mmeulizana kwa hiyo hamna aliyetoa jibu? Amen. Ujumbe ambao nataka nizungumze na wewe wakati huu unauliza, je, wewe ni mwaminifu? Na nina hakika kabisa kama utapata nafasi ya kuutafakari ujumbe huu na kuufanyia kazi, ziko hatua mpya katikati ya maisha yako zitaonekana. Kwa sababu kama katikati ya maisha yako kuna kitu kinapungua kinaitwa uaminifu, basi lazima vitu vingi juu ya maisha yako vitakuwa haviendelei mbele kwa sababu hauna hicho kitu kinaitwa uaminifu. Haleluya. Hebu fungua kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ya 16, tusome mistari mitatu kuanzia ule mstari wa 10, wa 11 na ule mstari wa 12. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 16 kuanzia mstari wa 10 Wa 11 na wa 12. Tunajisikia vizuri kwa sababu tunahubiria ulimwengu. Yaani wako watu kutoka mataifa mbalimbali wanafuatilia ibada hii saa hii tuko live. Nina hakika wanajifunza kitu. So we're going to read the book of Luke chapter number 16 and then we're going to begin in the verse number 10, 11 and 12. Hallelujah. Kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 10 mpaka wa 12. Kama umepaona sema amen. Haya yalikuwa ni maneno ya Yesu, na ninapenda sana ninaporudia rudia haya maneno kwenye hii mistari mitatu kwa sababu yana uzito. Tutasoma pamoja, wewe soma kwenye Biblia yako nami nisome hapa katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tumelisoma neno lako. Asante Roho Mtakatifu utakayeenda kutufundisha mchana wa leo. Asante kwa sababu ninajua Mungu, liko jambo ambalo watoto wako leo wataondoka nalo kwenye ibada hii litakaloinua viwango vingine juu ya maisha yao ya kiroho na ya kimwili. Asante Mfalme kwa sababu tumesoma neno hili na sasa tunaenda kujifunza. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, nisaidie kusema amen. Je, wewe ni mwaminifu? Kaneno haka uaminifu ni kaneno kenye herufi chache sana, lakini ni kaneno kaliko sababisha vilio kwenye jamii tunayoishi, au simanzi au majonzi au kukata tamaa. Neno uaminifu. Uaminifu upo katika eneo kubwa sana ambalo tukianza kuzungumza hapa jua litazama kupambazuke, bado hatujamaliza kuzungumzia habari ya uaminifu. Leo ninapozungumza na wewe, makampuni mengi yamefungwa kwa sababu watendaji katika makampuni hayo hawakuwa waaminifu. Leo ninapozungumza na wewe, ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu mmoja katikati ya hizo ndoa hakuwa mwaminifu. Leo ninapozungumza na wewe, huduma nyingi zimekufa kwa sababu watendaji katika huduma hizo hawakuwa waaminifu. Neno uaminifu ni neno ambalo ukiliapply kwenye maisha yako lazima mabadiliko yaonekane kwenye eneo hilo hilo ulilopo. Wengi wa watu huwa wanadhani badiliko la maisha ni lazima uhame hapo ulipo ukawekwe sehemu moja kubwa sana. Lakini nani atakayeenda kukupa mamlaka kwenye eneo kubwa wakati dogo ulilonalo sio mwaminifu? Dakika nilizonazo hapa nitaongelea kwenye vitu vitatu. Nitazungumza kwa habari ya uaminifu kwenye vitu vidogo vidogo. Haleluya. Tazungumza juu ya uaminifu kwenye vitu vidogo vidogo. Faithfulness in the little things. Halafu nizungumzie uaminifu kwenye eneo la pesa. Faithfulness in the money. Hapo ndio patamu. Haleluya. Halafu nitazungumza pia uaminifu kwenye vitu vya watu wengine.
Faithfulness in others' properties. Hallelujah. Tuanzie hapo mwanzo, uaminifu kwenye vitu vidogo vidogo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki yote hii niliyokuwa kwenye ibada nikifundisha sehemu tofauti, nimekuwa nikifundisha somo hili la uaminifu. Kwa sababu nilichokuja kugundua, nimegundua watu wengi wana shida kwenye hili eneo linaitwa uaminifu. Sio tu ambao hawajaokoka, hata waliookoka. Wengi wana shida kwenye eneo linaitwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine anasema labda mimi sio mwaminifu kwa sababu haka nako kafanya ni kadogo tu, yani haka hakana maana. Mimi ukiniweka kwenye mambo fulani makubwa, mimi ndio utajua uaminifu wangu. Uaminifu haupimwi kwenye mambo makubwa. Tunataka tuone uaminifu kwenye hayo madogo unayoyafanya leo, ili tukuamini kwamba hata mambo makubwa pia unaweza ukawa mwaminifu. Na nataka nikwambie, kama una ndoto za Mungu akupeleke kwenye mambo makubwa, ni lazima uhakikishe umefaulu hii mitihani mitatu: uaminifu kwenye mambo madogo madogo, uaminifu kwenye eneo la pesa, na uaminifu kwenye vitu vya watu wengine. Hapo Mungu hatakuwa na shaka na wewe kukubariki uende kwenye mambo makubwa. Otherwise utabaki unapiga mark time hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri tukiwa kanisani, kuna watu ambao ndani yao wanajua labda Mungu aliwahi kusema na wao kuhusu jambo fulani kubwa kwao wataliendea. Mungu alikwambia wewe utaenda kufanya jambo fulani kubwa hapo baadaye. Mungu amekwambia hapo baadaye wewe utafanyika nabii mkubwa, utafanyika bonge la bishop, utafanyika sijui mfanya biashara mkubwa, utafanyika nani mkubwa. Kwa sababu uliwahi kuota ndoto ya hivyo au kuambiwa hivyo na Mungu, unaanza kudharau mazingira madogo unayoyapitia leo, kwa sababu unaona yale makubwa yaliyoko mbele. Sasa unasema haya madogo ninayopitia leo hayana maana, ngoja ni concentrate kwenye mambo makubwa ninayoendea. Nataka nikwambie utafeli. Amen. Wiki 3-4 nyuma hapa kwenye ibada nilizungumza habari za mjamaa anaitwa Daudi. Na leo nataka nimtumie Daudi kwenye mfano wa uaminifu kwenye vitu vidogo. Haleluya, watu wa Mungu. Uaminifu kwenye vitu vidogo. Tumsome Daudi. Na hata ninaposema Daudi najua unamuelewa vizuri kwa sababu umeshamsoma sana. Tumsome Daudi ili tuweze kujua ujasiri wa huyu mjamaa Daudi, ambao tunaujua ya kwamba Daudi alimpiga Goliath. Kama wewe ambavyo unatamani kufanya mambo makubwa, na pengine wakati mwingi kwenye maombi watu wamekuwa wakijifananisha na Daudi. Yaani mtu anaingia kwenye maombi anasema nini? Anasema, Baba, katika jina la Yesu ninaona mbele yangu hili ni Goliath lililosimama. Nipe ujasiri uliompa Daudi, niangushe Goliath ili niweze kushinda. Unataka kuanzia kubinua dude likubwa. Haleluya. Wengi wa watu wako hapo wanatamani waanzie gorofani kubinua vitu, lakini tunaangalia kwa Daudi aliyempiga Goliati, ambaye wewe unaangalizia kwake. Je, Daudi alianzia kwenye hayo mambo makubwa? Goliati aliyekuwa ameshindikana na wanajeshi anakuja anapigwa na Daudi, anauliwa na Daudi. Lakini Daudi kaanza wapi hii safari? Samueli wa kwanza ile sura ya 17. Samueli wa kwanza ile sura ya 17. Kiko kitu cha kujifunza hapo kuhusiana na huyu mjamaa anaitwa Daudi. Kama umepaona sema amen. Samueli wa kwanza sura ya 17. Nataka tusome tu ule mstari mmoja tu kwanza wa 20, alafu tutarudi kusoma mstari wa 28. Mstari wa 20 Biblia inasema, Daudi akaondoka asubuhi Na mapema akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile akaenda kama Yese alivyomuamuru. Pengine hapo utamalizia wewe. Mimi nitaka kwanza ujue tu hapa kwamba wewe ambaye pengine ni mgeni umekuja leo au usomagi habari za Daudi, umesikia Biblia inasema Daudi akaondoka asubuhi na mapema akawaacha kondoo pamoja na mchungaji. Maana yake Daudi alikuwa mchunga kondoo. Haleluya. Huyu Daudi ambaye amekuja huku tumemuona ameua Goliath, Biblia inasema jamaa alikuwa mchunga kondoo. Sasa nataka ujifunze kitu kutoka kwa Daudi. Daudi alikuwa mchunga kondoo mbaya kuliko zote. Baba yake Daudi hakuwa tajiri kwenye kiwango cha kuwa na mamifugo mengi ili wachunga kondoo wawe watatu, wanne, watano. Mimi nimeshawahi kuishi kijijini kwenye mazingira ya kuchunga. Maana yake kama mifugo alikuwa anakabidhiwa mtu mmoja, mifugo yenyewe inakuwa michache. Sasa Daudi alikabidhiwa peke yake jukumu la kuwa mchungaji katika familia ya mzee Yese. Kwa nini? Kwa sababu mifugo yenyewe haikuwa mingi. Na ukitaka kudhihirisha hilo, angalia hapa kwenye mstari wa 28. Samueli wa kwanza hiyo hiyo 17, angalia ule mstari sasa wa 28. Biblia inasema naye Eliabu, huyu Eliabu ni kaka yake wa Daudi, mkubwa wake, alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Tukondoo twenyewe tulikuwa tuchache. Haleluya. Ayubu alikuwa mchunga kondoo na tukondoo twenyewe ni tuchache tu. Lakini tunasoma habari za Daudi ya kwamba Daudi alikuwa tayari kupambana na dubu, tayari kupambana na simba kwa ajili ya kutulinda tukondoo tuchache. Wewe unataka mambo makubwa, si ndio? Huto tudogo ulitonato unakomaaje nato? Au upo kwenye matarajio ya mambo makubwa na huto tudogo unatotufanya leo unatuchukulia poa tu kwa sababu ni tudogodogo, hujali. Ninampenda Daudi kwa sababu kwanza alikuwa anathamini na mwaminifu kwenye vitu vidogo. Haleluya. Tena anathamini hasa kiasi ambacho tumesoma mstari wa 20, Biblia inasema Daudi akaondoka asubuhi na mapema akawaacha kondoo. Hapa haikusema wachache, lakini ndio wale wale kondoo kwa mtu. Yani anavyoondoka baba yake akumwambia Daudi, chukua vyombo, peleka chakula kule kwa wenzio walioko vitani, hizo kondoo muachie mtu. Baba yake akumwambia hayo. Baba yake alimwambia twaa vyombo, nenda kapeleke kwa wenzio kule vitani. Yeye akawaza akasema, na uwezo wa kwenda vitani, lakini hapa nilipo ninayo majukumu, japo ni tukondoo tuchache, situachi, ninatukabidhi kwa mtu aniangalizie tukondoo twangu, halafu mimi niende vitani, nikirudi nitukute tukondoo twangu tuko salama. Kwa nini Mungu asikubariki basi? Kwa sababu hata uto tukondoo tuchache ulitonato ni Mungu ndio aliyeachilia juu yako. Wako wenzio hata kuku hawana. Hiyo kazi unayoiona ndogo, kuna watu hata hiyo ndogo hawana. Sasa Mungu aliyeruhusu wewe upate hiyo kazi, Mungu amekupa nafasi leo, wewe ni msaidizi tu kwenye nyumba ya wengine, wanakuita house girl. Usidharau kazi ya house girl, kwa sababu kuna watu wengine wanaandika barua kutoka vijijini, nitafutieni hata kazi ya house girl, hawajapata. Mungu akitaka kukubariki ni lazima ajiridhishe na hatua zako kwenye vitu vidogo. Unayo heshima. Vinginevyo tutafika Disemba. Neno limesema mahali hapa, usiyakumbuke wala kuyatafakari mambo ya zamani. Bwana anafanya jambo jipya kwako, yatakuwa used to. Hey. Mungu hajiridhishi na wewe. Yaani Mungu akikuangalia anajiuliza, anasema hivi, huyu hiki tu, hiki tu.
Hiki tu hathamini. Wewe unataka kuanza kumpiga Goliath, wakati Goliath kabla ya kupigwa kajamaa kwanza kalianza huku nyuma kwanza kazi, kameanza kupambana huku nyuma na tukondoo 6, 7, 8 tu, kanapambania kutulinda. Kanasema simba acha ije, sitaruhusu simba auwe utu tukondoo, kwa sababu heshima yangu au kitambulisho changu kiko kwenye hivi vikondoo. Wananiita mchunga kondoo kwa sababu ya hivi vitu, na Bwana anataka anibariki kuanzia hapo. We mwimbaji, una maono ya kugusa ulimwengu kwenda kuhudumia mataifa kwenye eneo la uimbaji. Hako kasingo kamoja ambako Mungu amekupa, unakahudumiaje kwa mfano? Haleluya. Au ukiwa na singo moja unasema no, mimi Bwana hapana, kwa hii moja hapana, ngoja niendelee kwanza, nikiwa na 7, 8, 9 ndio hapo sasa wataniona ibada za katikati, kwa sababu leo wataniita nitaimba hii, kesho nitaimba hii, kesho kutwa nitaimba hii, kesho kutwa ile. Hey. Uaminifu kwenye vitu vidogo ni kitu cha msingi sana kwenye maisha yako unayoyapitia leo. Na ukifeli kwenye eneo hilo, mambo makubwa kuaminiwa sahau. Wako watu hapa wanajaribishwa kupewa majukumu. Ukipewa tu unawaza kupiga, yani unawaza sasa hapa wameniamini hapa leo tumeingiza shilingi ngapi? 10,000. Mimi natoka na ngapi hapa? Leo asishtukie sana, acha nitoke na jelo. Kama 500 kwenye chateni, umeweka jioni, unarudi nyumbani na unaimba na mapambio mlokole, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo. Haleluya. Uaminifu kwenye mambo madogo. Wakati nimeshawapa huu ushuhuda nikawaambia, wakati nakuja Dar hiyo zamani hiyo nimeingia mjini, kumbuka ya kwamba nilikuwa nimetoka kijijini, nina sura ya kutoaminika. Amen. Unajua kuna sura haiaminiki. Inawezekana wewe hujakutana na hayo kwa sababu ulipofika kutoka kijijini ulikuja tu kwa mjomba, kwa kaka, kwa hiyo walikuwa wanakuamini kupitia ukoo wenu. Sasa mtoto wa baba mdogo huyu, wale ni watoto wa baba mdogo ni wapole. Sasa mimi nilikujaga jeshi la mtu mmoja. Haleluya. Na nikiwa na sura ya kutoaminika kwa sababu nimetoka kijijini. Nawaambiaga mara zote vile nilivyokuaga miguu imeliwa nafunza natembea hivi. Sasa kama miguu tu ilikuwa hivi, tafuta sura ilikuwaje? Haleluya. Maana lazima kuna kufanana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimefika Dar, ninavyohangaika watu waniajiri nipate kibarua, kila mtu nikimuuliza na yeye ananiuliza. Yaani unamuuliza mtu na yeye anakuuliza, jamani naweza kupata kazi hapa? Anakuambia, kazi? Yaani wewe unamuuliza na yeye anakuuliza. Siaminiki. Anakuuliza unakaa wapi? Yaani hata napokaa sina, kwa sababu nilikuwa nalala hapo Tazara pembeni ya kiwanda cha Bakhresa pale kwenye mabanda yale ya kuwekea mitumba, ndio nalala pale chini. Hasa mtu akiniuliza unakaa wapi? Yaani hapata mitaa sijui ya dadi, niseme nakaa wapi? Yaani kabla sijajibu ninapotafakari, da wewe watakuwa waizi hao, achana naye huyo, wezi hao, achana. Na usifikiri nilikuwa naomba kazi kubwa. Nyingine nilizokuwa naomba ni zile za kuuza maji baridi Tazara pale, vimaji baridi kwenye kadui. Yaani wewe unachota kwenye kikombe unamwekea mtu kikombe cha maji vya 20 20, na hawaniamini. Utoto wa 20 20 siaminiki. Unaweza ukaona nilikuwaje. Haleluya. Nawaambiaga watu nasema kama kuna mtu wa kumshukuru, ila siku hizi sijui hata yukogo wapi. Kuna huyo bwana mmoja alikuwaga Mpemba. Yaani yule Mpemba sijui hata aliendaga wapi. Ningemuonaga leo hata nimpe tuzo ya shukurani. Haleluya. Mpemba alikuwa na kakiwanda ka juice somewhere Temeke pale mtaa Mkamba. Kwa sababu kazi nimekosa, nikawa nikipita kwenye mataa pale Tazara na waona madogo wameshika vijuice vimeandikwa Zamzam juice, wanauza kwenye madaladala. Hey, 50 50 50 50 50. Nikiangalia nasema mimi basi sawa, au kusema hii kazi naweza. Nikawauliza wale madogo, hivi mnachukuaga wapi hizi juice? Unataka kununua? Nikasema twende jioni tukimaliza. Jioni nikaunga tena hadi Temeke mtaa Mkamba, nafika hapo nakuta ile kiwanda la majuisi hayo, Mpemba yuko pale, yahe salama, sijui nini. Nikamfuata huyo bosi mwenyewe nikamwambia, mzee, Mimi naomba unisaidie na mimi nataka kuuza juice. Akasema, karibu, kama wataka juice hizi hapa. Una shilingi ngapi? Tukupe za ngapi? Na mzee, sina hela. Nilikuwa naomba tu niuze alafu jioni naleta hela. Alichonijibu uweze kukisema sasa hivi. Haleluya. Amen. Nikabaki nalo moyoni. Nikasema nifanyaje nianze kuaminika hapa? Nikaenda siku ya pili tena nikambembeleza Mpemba, kanikatalia. Siku ya tatu kanikatalia. Nilifululiza kwenda kwa Mpemba kama siku 5 hivi. Haleluya. Mimi sikatagi tamaa. Amen. Mwambie jirani yako pole kama unakataga tamaa. Mimi sikatagi tamaa. Nikisema nafanya kitu mpaka kieleweke. Hey. Na unaweza ukaimagine kwenye nyakati kama hizo nimetoka na kijijini. Fata Mpemba siku ya 6 sijui, baada ya kumng'ang'ania Mpemba akakubali. Mpemba akasema sasa mimi kwa sababu huyu dogo amekuja siku zote mfululizo, na mtesti, nampa juisi 10. Nenda kauze juisi 10 ulete hela hapa, ole wako ukimbie. Nasema hamna shida, sitakimbia. Nikachukua hizo juisi 10, wenzangu wanapewa videli vya kubebea ili zisipoe. Nimeshika hizo juisi 10, sasa Mpemba naomba basi kideli kidogo. Akaniambia deli peke yake linauzwa 10,000 deli. Wewe tumekupa juisi hizo 10 kwa ajili hatukuamini, tukupe na hicho cha 10,000. Wewe weka kwenye lambo kauze. Nikaona isiwe tabu, nishapata juisi, nikachukua lambo nikaichomeka mkononi, nikaingia mtaani. Hapo kwa sababu alikuwa pale Temeke mtaa Mkamba, nikasogea tu pale kwenye mataa hapo ya kutoka Chang'ombe polisi pale, nikasimama na tujuisi 10 nimebana hapa tuwili, mara kaanguke kamoja sijazoea, kumbe hata kubana hivi pia ni technique. Naona tu watu wamebana tatu wanazitembeza hivi, najua unazibana tu za baridi, chip imeanguka nini, naifuta kidogo na shati, rrr, saidia Mungu, zikauzika. Haleluya, zikauzika. Nikarudi kwa Mpemba. Kufika kwa Mpemba nikaweka hela yote ya juisi 10, nikasema Mpemba juisi hizi hapa, hela ya juisi hii hapa yote, niongezee zingine. Mpemba kuangalia na ile nimeuza kwa sababu juisi inauzwa shilingi 50, 30 ya Mpemba, 20 ndio faida yako. Nikapeleka yote kwa Mpemba nikamwambia nimemaliza. Alafu hapo moyoni nina hamu, yani nipewe faster niingie barabarani. Haleluya. Mpemba alivyoona vile akaniongezea tena akasema haya sasa nakuamini, chukua sasa 20. Nikaweka kwenye lambo nikaenda nikapiga 20 fast, grrr, nimemaliza. Na unajuaga vile ambavyo hivi unavyoniona ndio nilivyogo. Yaani usifikiri labda ndio nilikuwaga hivi, ila tu nilitokaga kijijini. Haleluya. Nataka nikwambie nini hapa? Nataka nikwambie kutoka kwenye hatua za siku ya kwanza kupewa juice 10 mpaka nilifika wakati kwenye hicho kijiwe cha Mpemba anachouza juisi kufanyika the best. Yani ndio nabeba juisi nyingi kuliko mtu yoyote katika wauza juisi hapo Temeke. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mimi sio najisifia, mimi ni mwaminifu, yani mpaka najiogopa. Na nawaambiaga watu kweli kwamba moja ya vitu vilivyonifanya kuweko hadi leo hapa ni kwa sababu ya kuwa mwaminifu kwenye vitu vidogo vidogo vya watu huko nilikotoka. Wako watu leo ni kazi kuenda hata kuwaombea sehemu wafanye kazi, kwa sababu sio waaminifu. Na nataka nikwambie, utamlaumu Mungu bure, utasema tu Yesu wetu hatendi bure, lakini kumbe ndani yako kuna kitu kinaitwa uaminifu kinamisi. Sasa nilikuwa na wakati mwingine najitafakari, najiangalia, nasema mimi ni nani nilipewaga juisi 10, leo napewa na nikauza, nikauza, mwisho nikatolewa kwenda kuuza juisi barabarani, nikasogezwa kwenye lifuliza. Yaani madogo wanaoenda kuuza juisi wanapitia kwangu, mimi ndio nawahesabia. Wewe unaenda nazo kama 25, 1 2 3 25. Wewe jioni huyu alichukua 25, naangalia kwenye kakaratasi, na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Na mimi pale naanza kuheshimika. Kwa nini? Kwa sababu ya uaminifu. Na kupitia hilo wanajua vijana wangu waliopo kwenye kampuni yangu ya security. Moyoni mwangu nikawa nasema kitu, nasema Mungu uliyeruhusu mimi niaminiwe na Mpemba ambaye hanijui, kumbe kuna vijana wengi wanakuaga hawaaminiki. Nikasema Mungu nisaidie niwe na kaofisi ambako kataanzishia kuwaaminisha watu kwenda kwenye kuaminiwa na watu wakubwa zaidi. Maono ya kampuni yangu ya security yalikuwa kwanza kabisa ni kuwafanya vijana wawe na kasehemu ka kuanzia kuaminiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiki ndicho ninachowaambia wale vijana kila siku nikikaa nao nawaambia, hii kampuni Cha kwanza inachofanya ni kukutengenezea wewe kuaminiwa. Na ashukuriwe Mungu. Mmoja ya vijana wetu wanaofanya kazi pale wamepata ajira sehemu walizokuwa wanaenda kama walinzi. Yani anaenda sehemu kama mlinzi, ana perform kwa uaminifu, wanamtoa kwenye nafasi ya mlinzi, wanamwambia kabisa kaage ofisini kwenu. Dogo anakuja ofisini, kwa sababu ndicho tunachowaambia, unapofanya kazi wakikuamini njoo utuambie sisi tumbadilishe mtu, wewe ufanye kazi nyingine yenye mshahara zaidi. Kwa hiyo vijana wanakuja wanatuambia pale ofisini yule bosi amenipenda, anataka kunipa kazi. Nasema very good, shilingi ngapi atakupa? Atanipa kiasi. Kimbia, nenda kachukua hiyo kazi haraka, ili kuweko na sababu ya mtu kuaminiwa. Nasema hivi nikusaidie wewe uliyeketi mahali hapa, yamkini haupati connection kubwa kwa sababu hizo ndogo unazozifanya leo sio mwaminifu, sio watu hawakuamini kukuinua kwenye viwango vingine. Haleluya. Usitake tu kuja hapa uambiwe pokea gari, pokea nyumba, pokea. Unapokea uweke wapi? Wewe mwenyewe sio mwaminifu. Haleluya. Unapokea wapi uweke wapi? Mungu anaangalia anasema hata huyu anapokea, apokee huyu. Uaminifu kwenye vitu vidogo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nina hakika unaelewa. Nina hakika kuna kakitu kana kliki kichwani mwako. Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye ametengeneza utaratibu. Yaani Mungu hawezi kukuchukua wewe from nowhere. Yaani Mungu kukubariki wewe mpaka ajiridhishe kabisa. Na anajiridhisha vipi? Anajiridhisha na maisha unayoishi leo. Haya unayoyapitia leo, hapo ndio uko sehemu ambayo Mungu anataka ajiridhishe, ili kuanzia hapo sasa akuinue kwenda kwenye viwango vingine. Natamani uwe mwaminifu kwenye hivyo vitu unavipitia leo. Natamani uwe mwaminifu kwenye kiwango hata bosi wako akikuangalia hapati shaka na wewe. Na nataka nikwambie kitu kizuri kwa waajiri. Hamna kitu mwajiri anakuwa na raha nacho kama alio waajiri wakiwa waaminifu. Yaani huumizi hata kichwa. Haumizi kichwa. Lakini kuna wakati ukitaka kusafiri, barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Haleluya. Ndio raha ya kuwa mchungaji. Amen. Lakini kuna mazingira mengine ukikanyaga wewe unafanya kazi kakitengo ako ako tu, kwa sababu hako kenyewe una madisaster kibao. Yaani mtu anasema yani huyu tumwachie astafie hapo hapo. Umeajiriwa tu kama secretary, kwenye usecretary unaiba mpaka wino wa printer. Wino. Yaani unaenda kwa bosi unaika wino umeisha sana. Wakikupa hela ya wino kumbe wino haujaisha. Yaani ili mradi tu uibe. Ili mradi tu kale ka element kakutokuwa mwaminifu katokeze. Alafu unataka uje ulie useme Bwana hanikumbuki, Bwana hanikumbuki. Bwana hata kukumbuka kama sio mwaminifu. Hiyo nikwambie. Bwana hawezi kukumbuka kama sio mwaminifu. Ufanye nini basi? Jambo la kwanza, jifunze kutambua na kuthamini mwanzo mdogo ulionao. Huo mwanzo mdogo ulionao, hako kamtaji kadogo ulikuwa nao. Kwanza jifunze kukatambua kama unako kamwanzo kadogo na kukathamini. Kwanza onesha kukathamini. Hako hako unakofanya kadogo, hako hako. Bwana Yesu asifiwe. Ukidharau hivyo vitu vidogo vidogo, hamna anayekupa vitu vikubwa. Na nataka nikwambie hata Mungu wetu pia yuko hivi, anakujaribu kwanza kwa vitu vidogo dogo kuona akili yako inaendeleaje ili uweze kupewa mambo makubwa. Kuna watu nimewahi kukutana nao Marekani. Yaani walivyopata nafasi ya kwenda Marekani, na kwambia unajua visa ya Marekani ina utaratibu kwamba mnaweza kuenda kuomba kama familia, alafu wakajikuta wamepewa baba na mama, watoto wamenyimwa. Kuna watu wamekimbia familia, wameziacha da. Wako Marekani. Ninavyozungumza hivi wanaangalia huko kwenye live, wanaelewa Masanja anasema nini. Kuna watu wako leo Norway, kuna watu leo wako Ujerumani, watoto wao wamewaacha Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu walivyopata kaviza tu hawajataka hata kutafakari yale ambayo Mungu tayari aliwabariki nayo, hata kama ni madogo. Hao watoto waliowaacha hapa, kuna watu wanalia kutafuta watoto. Kuna watu wametelekeza watoto wao wako nchi za nje. Na pia kuna watu wametelekeza watoto vijijini, leo wako da. Inawezekana hata humu yumo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya nini kwa hicho kidogo ambacho Mungu amekubariki nacho?
Au ukiwa kwenye safari ya kuelekea mambo makubwa, yale madogo huna time nayo kabisa. Unakuja da unajikausha njui kama una mtoto. Watu wanaandika na barua na nini, oh, hauna fresh. Kweli kweli, hamna mchungaji. Katoto kumbe unako kako kijijini, umekaacha tu bora mradi, na hata uliyemwachia sio ndugu. Katoto kamekaa maisha ya shida huko, kamejaa nzi kichwa kizima, we uko da unajibeautifishisha, yani kwamba hamna kitu ulichoacha. Alafu unakaa huku na unapiga goti unamwambia Bwana nikumbuke, unibariki hii. Mungu anaangalia huyu, anasema huyu hiki kidogo hiki kashindwa kukitunza hiki, alafu anataka kupiga goti usugue, Bwana akutendee mambo makubwa. Labda huyo bwana mjomba, haleluya. Lakini kama huyu Mungu tunayemtumikia, Mungu wa viwango. Twende haraka haraka. Jambo la pili, tuzungumzie uaminifu kwenye fedha. Hapa ndio pana shida, watu wa Mungu, uaminifu kwenye fedha. Tatizo, tatizo. Uaminifu kwenye fedha ni shida. Na ni kwa nini mtu ashasoma Mhubiri 10:19, kale kamstari si kale kamwisho pale kanasema fedha ni jawabu la mambo yote. Alivyokasoma hako, yani yeye anachojua ni kuitafuta hela kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu ameambiwa ni jawabu la mambo yote. Hela. Yani leo watu wasivyo waaminifu kwenye hela huwa nawaza, yani najaribu kuangalia kama hili kanisa saizi hapa hivi, tukikubaliana na askofu tuseme tugawe hapa milioni milioni kwa kila mshirika, tuseme kafanyie biashara, alafu mwanzo wa mwezi ujao rudisha hiyo milioni, hiyo faida uendelee nayo kwenye biashara. Kuna watu hapa ndio tutakuwa tumesema kwa heri ya kuonana, goodbye, bye bye. Hapa mgeukie jirani yako muulize utarudi? Hela M, upewe M 10,000 kumi kumi mara 10, unarudi mwezi ujao. Uaminifu kwenye kitu kinaitwa hela, tatizo, tatizo. Yaani kuna watu sio waaminifu, yaani bora umkabidhi sijui nini, lakini sio kitu kinaitwa hela, humkuti humpati. Lakini nataka nikwambie, Mungu akitaka kukubariki ni lazima ajiridhishe we ni mwaminifu kwenye hela. Mungu akikupa 100,000 unakumbuka kama kuna 10,000 ya zaka. Ukipewa 1,000,000 unakumbuka kama kuna 100,000 ya zaka. Hivyo pia Mungu anaangalia. Haleluya. Sasa sio mwaminifu kwenye eneo la hela, unatakaje kubarikiwa kwenye hilo eneo? Yeye anajaribu kuzungumza kiurafiki zaidi ili uelewe kwa upana na uzuri zaidi kwamba ni lazima uwe mwaminifu kwenye eneo la hela ili Mungu akubariki kwenye hilo eneo. Hivi hamjawahi kuona kuna mtu mwingine amebarikiwa nguo? Yeye baraka yake ni nguo. Yaani wakija ndugu zako kukusalimia wanakuletea nguo, ile nguo, hela, kwa sababu ya huaminiki wewe kwenye hela kabisa. Wengine baraka zao chakula. Yaani hata uandae nini kitchen party watu wanaleta mahindi, mtama, hela iji. Wewe kwenye hela una shida. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, uzuri wa hivi vitu ni unajitafakari we mwenyewe. Yaani unajiangalia sasa hivi mimi maisha yangu kifedha yakoje? Mimi ni mwaminifu kwenye hili eneo? Mimi ni mwaminifu hapa? Halafu ukiona kuna kashida hapo, ni lazima we mwenyewe uanze kusugua goti kumwambia Bwana nisaidie. Hili tunda la uaminifu, hili tunda hili lianze kutembea na maisha yako. Kuna watu ukiwaangalia unawahurumia kwa sababu mtu anakuwa sio mwaminifu kwa shilingi 100,000. Unajiuliza, ala, afadhali Mungu amenionyesha kama huyu sio mwaminifu kwenye 100,000. Kwa hiyo hata kama nilikuwa na mpango wa kufanya naye kazi ya 1,000,000 siwezi kufanya naye kwa sababu kwenye 100,000 tu sio mwaminifu. Kuna watu wanakaa hapo wanaangalia, hata wadada wanajua mimi nataka kuoa sasa hivi, acha niangalie wadada ni waaminifu kiasi gani, acha niwaangalie hata wakati wa zaka, je, wanaenda kutoa zaka? Wavulana wamekaa kule wanakuangalia mdada watu wanapiga raundi za zaka Za utumishi, za maendeleo. Utaza huyu. Haleluya. Wewe unabaki tu unasema angalia upande huu, yani wavulana sijui hawanioni, hawakuoni. Wanakuona na wanakukalili, ila wanajua wewe utakuwa una shida sehemu. Hali kadhalika pia vijana. Oh, barua zangu mimi zinakataliwa. Watu wanakuangalia hapa, unakuja hapa mbele. Hata sadaka ya maendeleo huji. Mtu ana niolewe humo sasa, tutakuwaga tunapiga mirusi tu ndani. Hutaki hata maendeleo yako. Yaani Bishop anasema hiyo sadaka ya maendeleo mnaenda kuhubiri huko, mnasikia watu vile wanajitoa, kanisa zima linainuka, linajipanga mistari, wote abaki mtu kwenye kiti. Sehemu ambapo ndio chambo chimbuko, watu wamekaa kwenye kiti. Yaani unajiuliza unasema hivi, hata 100 una 100? Atufanye basi bahati mbaya hii wiki umekosa 100. Kila siku unaishije? Sio mwaminifu kwenye eneo la hela, ndio definition yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Najaribu kukwambia hivi kirafiki ili uweze kuwa unaelewa vizuri zaidi. Na najua unaelewa, usiposema unaelewa jeuri tu. Haleluya. Uaminifu kwenye eneo la hela ni muhimu sana kwenye maisha yako, kwa sababu ukiwa mwaminifu hapo ndio hapo ambapo kuna watu watakuamini kutokea hapo. Kuna watu wengi hapa ndani najua wafanyabiashara. Kuna watu wengi hapa ndani ni wajasiriamali wadogo wadogo, lakini wanahitaji kufanya kazi na watu, lakini hawatafanya kazi na wewe kwa sababu wewe unaonekana kabisa sio mwaminifu. Na hamna mtu atakayekubali kufanya kazi na wewe kama sio mwaminifu. Kwa hiyo anza kujipanga, unasema okay, nimesikiza hili neno kwenye ibada ya leo, nakusudia na mimi kuwa mwaminifu ili Bwana afanye zaidi na zaidi. Haleluya. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Mkibarikiwa mwage mnafanya hivi ni baraka. Haleluya. Ndio neno linakolea vizuri. Amen. Acha nimalizie neno langu hili la mwisho kwenye uaminifu kwenye mali za watu. Sema uaminifu kwenye mali za watu. Jamani, ile story niliyowasimulia ya mara ya kwanza, ile ya kwenda kuuza sijui juisi za Mpemba ile nini, ule ni uaminifu pia kwenye mali za watu. Juisi hazikuwa zangu, ilikuwa nikiuza na najaribu kurudisha hela yote pale. Na nakumbukaga pia nikatoka hapo nikaenda Manzese huko nikaajiriwaga kwenye kamgahawa kamoja, nikawaga pia muaminifu kwenye kiwango ambacho kutoka kuosha vyombo mpaka nikaingia kuhudumia ndani, maana waliniamini. Haleluya. Kwaga mwaminifu sana. Na tunaposema uaminifu kwenye vitu vya watu, hata wake za watu pia ni mali za watu wengine. Haleluya. Hata wake za watu pia ni mali za watu wengine. Muwe waaminifu pia hata kwa wake za watu na waume za watu. Asifiwe Yesu. Kuna watu sio waaminifu kwenye vitu vya watu. Kuna watu sio waaminifu kwenye wake za watu. Kuna watu sio waaminifu kwenye waume za watu. Hebu tuangalie huyu mjamaa mmoja hapa kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39, tusome kuanzia mstari ule wa 5. Tusome mistari pale minne tu. Najua utakuwa umeweza kuelewa huyu mjamaa alikuwaga mwaminifu kwenye mali za watu, hasa anaitwa Bwana Yusufu. Sema Yusufu. Mwanzo 39 mstari wa 5, wa 6, wa 7 na ule wa 8. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyonavyo navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyonayo mikononi, akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi kwa Yusufu. Wala hakujua habari ya kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini Yusufu akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, Bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu kwa wake za watu, uaminifu kwa waume za watu. Wadada na wakaka, wa baba au wa mama, uko wakati tunapata kazi kwenye mazingira ya watu wengine. Watu wao wana familia zao. Bwana Yesu asifiwe. Mkawage waaminifu kwenye wake za watu na waume za watu. Biblia inaongea kwa habari ya Yusufu. Umewahi kuisoma habari ya Yusufu? Yusufu alikuwa ameuzwa tu na ndugu zake huko. Waishmaeli wamembeba mjamaa, wakaenda naye, wakaenda wakampiga mnada huko. Halafu akafika alivyouzwa akachukuliwa kwa huyu mjamaa Misri, akida wa Farao, akiwa nyumbani kwake. Biblia inasema Bwana akambariki sana Yusufu, na kwa ajili hiyo lijamaa biashara zake, mashamba yake yakaanza kunona pale ndani. Maana amemwajiri mtu mwaminifu, alafu mjamaa anafanya kazi kwa bidii, alafu matokeo yanaonekana. Nyumba ikaanza kushamili, mifugo, biashara, vitu vya yule mjamaa vikaanza kunoga. Jamaa akasema very good, this is a boy. Akasema huyu ndio mtu sahihi wa kuwa naye hapa ndani. Halafu Biblia inasema jamaa aliponogewa sana na utendaji kazi wa Yusufu, akamkabidhi Yusufu kila kitu katika ile nyumba. Akasema hapa ndani wewe ndio bosi wa kila kitu, kasoro mke wangu tu. Haleluya. Vyote vitakuwa chini yako kasoro wife. Vingine vyote viwe chini yako. Kwa sababu amefanya kazi kwa uaminifu kiasi ambacho bosi wake ameridhika na kila kitu, hana shaka naye kabisa. Anasema tawala kila kitu hapo kasoro mke wangu. Kwa hiyo kama jamaa lilikuwa lina magari mle ndani, maana yake Yusufu anasukuma gari yoyote kama kawaida, hamna wa kumuuliza kitu, yuko huru. Alafu katikati ya mazingira ya neema kama hiyo, jaribu linaanza kuinuka hapo ndani. Biblia inasema katika mazingira hayo hayo ya jamaa kufanyika bosi wa kila kitu, anainuka mke wa baba mwenye nyumba pale ndani. Tena mke huyu sio wale wanawake wale wa kisasa sasa wanazungukaga kitu. Akitaka kusema kitu anazunguka, hivi haunioni kama nacheka, haunioni natabasamu, haujiongezi. Huyu ni mama aliyekuwaga akitaka jambo ananyoka. Haleluya. Sasa Biblia inasema mama mwenye nyumba anainuka. Wakati umeaminiwa, umepewa kazi ya kufanya, umeperform kwa viwango, baba mwenye nyumba ameridhika, bosi wako ameridhika, anasema huu utendaji wako ni mzuri, kaa hapa, fanya kazi zako, kila kitu kiko chini yako. Mama mwenye nyumba anainuka, anamwambia Yusufu, lala na mimi. Angalia alichokifanya Yusufu. Biblia inasema Yusufu anamwambia yule mama, akasema tazama, baba ananiamini hapa, ameweka kila kitu kiwe juu yangu, ya kwamba mimi nitakaloamua ndilo litakalokuwa, na ameniambia vyote viwe chini yangu kasoro wewe. Kwa hiyo hicho unachoniambia hakiwezekani. Vijana oye, ungeweza? Ungeweza? Baba amekuachia kila kitu pale ndani, tawala. Kama baba atakuamini kukuachia kila kitu mahali, katika biashara zake, katika kazi zake, wewe ndio una final say. Basi kipingamizi kitakachokutoa kwenye hayo mamlaka ni kimoja tunacho, ni mke wa baba. Mke wa baba akisema home home. Sasa imagine kwenye familia kama hiyo, Yusufu yuko ndani, amerelax, kila kitu kiko pale, akijua kila kitu kinaenda sawa sawa. Halafu mama ambaye angeinuka kinyume, hainuki kinyume, anakuja na gia ya pili. Anamwambia Yusufu, hapa ndani bwana kwa, na kama vile ambavyo umeona Biblia ilivyosema, Biblia imesema vizuri, imesema Yusufu alikuwa handsome. Wangapi wameona hapo palipoandikwa? Kwa na uso mzuri, baby face. Haleluya, kijana kameuzwa uzwa huko, kamepita pita, yani mashida kaliopitia ni kama kalikuwa kanapita gym, six pack labda, haijasema vizuri Biblia, lakini handsome. Mama akiangalia pale anasema hapana, Huyu kijana huyu utendaji wa kazi mzuri. Huyu sitaki mambo ya kufikiria mengine mengine. Najaribu kukwambia hili kwa sababu wewe ulioko mahali hapa, iko sehemu unafanya kazi, iko sehemu unaaminiwa, na katikati ya maeneo unayofanya kazi, katikati ya hapo unapoaminiwa, viko vijaribu vitakuja kuinuka juu yako. Leo uamue kuwa mwaminifu ya kwamba hata jaribu litakapoinuka mbele yangu, nitasimama kwenye uaminifu, sitaruhusu jaribu linitoe kwenye ule uaminifu ambao Bwana ameniamini nao. Haleluya. Mama anamwambia Yusufu, lala na mimi. Yusufu anamwambia mama, unasema maneno gani mazito hivyo? Mimi hapa nimeachiwa kila kitu. Wewe mama ni wa kuniambia. Na kwa ni Biblia unajua haiwezi Biblia actually haijaandika mtiririko wote. Na sitaki kuamini kama alivyoambia lala na mimi akajibu ule mstari mmoja tu basi. Lazima pale walibishana kidogo. Mama, ni maneno gani ya kusema? Ndio nimesema, lakini mama, hey, unataka kukaa hapa au hutaki? Chagua moja. Unataka kubaki au tukufukuze? Chagua. Uliza wenzio walipita hapa kwa taarifa yako. Palikuwa na vijana majuaji kama wewe. Tumekuachia kila kitu. Wewe umeuzwa tukiutumwa, umechukuliwa kule kama mtumwa, umekuja hapa unakula, unalala, yani kila kitu. Hivi unafikiri haya yote tunakufanyia kibulebule, si ndio? Haya, njoo, sogea hapa. Haleluya. Kuna wengine mkisomaga Biblia mnafikiriki tu kale kalikoandikwa hivi kama mstari gidi ndio hapo hapo. Isingetosha Biblia kuandika kila kitu, vingine tunajiongeza. Haleluya. Ninampenda Yusufu kwa sababu ya msimamo wake wa uaminifu kwenye vitu vya watu. Kuwa mwaminifu kwenye vitu vya watu. Tunamuona mjamaa anakaza msimamo. Anasema mama, utasema yote usemayo, lakini hapa hiyo biashara hamna. Nakumbuka tu wage unajiongeza. Uangaliage safari ya Yusufu mpaka anafika kuuzwa pale. Yaani kamepita pita huko, oh, kameuzwa, kameenda, kamenadiwa, hii kanaingia kwenye nyumba. Kwa hiyo ungekuwa ni wewe ungesema yes jamani, kwa jinsi tabu nilizopata, niliuzwa nikadumbukizwa kule, wamenibeba, wabele, bana, kwani kuna nini? Nani atajua? Sio mwaminifu. Lakini walio waaminifu wanasema ndio, ninakaa kwako sawa, mnanilisha sawa, mnanivalisha sawa, lakini najua kilichonifanya niwe hapa sio wewe. Yuko Mungu anayenijua tangu kuzaliwa kwangu mpaka alikusudia leo nitakuwa kwenye ofisi hii. Sasa ninasimama na uaminifu kwenye ofisi yenu. Kama mnataka sawa, hamtaki pia fresh. Lazima uonyeshe msimamo. Na waaminifu wa hivi ndio Mungu anawatendea mambo makubwa. Angalia Yusufu alivyokaza msimamo hapa. Na nina hakika hii siku ilipita, Yusufu akawa mshindi. Mama akasema subiri nikupe raundi ya pili. Haleluya. Akasema hii raundi ya kwanza Yusufu we ni mshindi, ngoja nikupe ya pili yake. Haleluya. Sogea tu chini kidogo tusome pale kwenye mstari wa 11, wa 12 na wa 13. Uone jaribu vile ambavyo likiamua kukushikilia. Wewe kanakuja kajaribu upepo tu. Mimi napita nyinyi wapendwa, unapita. Angalia hapa Yusufu. Mstari wa 11 Biblia inasema, ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Pigie makofi Yusufu. Jaribu linapokuja raundi ya kwanza ukalishinda, usiende kukaa miguu juu una relax kwamba I'm the winner. Huwaga lina tabia ya kujipanga kuja na kasi zaidi ya ile ilikuja raundi ya kwanza. Ndiyo maana lazima tuendelee kudumu katika kuomba, tudumu katika kufunga, kwa sababu na majaribu pia yanajipanga kututoa kwenye ramani.
Kulishinda jaribu mara moja sio mshindi. Raundi ya kwanza mama anamwambia tu kiustaarabu, Yusufu, lala na mimi. Yusufu akaleta siasa, mama, mimi nimeaminiwa hapa. Hey, asante sana Yusufu, tutakutana. Mama kaondoka. Day 2, muda ambao umetulia, Biblia inasema kwenye mjengo wa akida hamna mtu, nyumba imetulia kimya, kamziki kwa mbali. Najiongeza tu, nyumba ya mtu mkubwa hivyo haiwezi kukosa kamziki. Haleluya. Kamziki laini kanapigwa pale kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu ni mfanyakazi pale, anaingia pale ndani atende kazi zake kama kawaida. Akiingia pale ndani, kumbe mama alikuwa ndani amekaa amejitega. Unaonaga simba inavyotaka kurukia swala kwenye michaneli ya wanyama, inavyokuaga inanyata. Mama amejitega pale. Wewe unayenisikiliza hapa kwenye ibada hii ya leo, naona niangalia live, yamkini ofisi unayofanya kazi umepewa mamlaka na umerelax, huombi, ufungi, uendi kanisani, unasema nimeshapewa mamlaka. Nataka nikwambie yako mambo yanapikwa ili kukumaliza. Na leo afadhali unasikia ibada hii uanze kujipanga, kujua ya kwamba hizo vita zitakazokuwa zinakuja mbele yako unayo namna ya kuziepuka. Angalia, silaha hii inaitwa uaminifu. Ni silaha inayoweza kukutoa kwenye nyakati zozote ambazo unazipitia. Angalia kilichotokea. Mama anamwangalia Yusufu pale. Mara ya kwanza alimwambia kwa maneno, lala na mimi. Yusufu akaleta siasa. Mara hii ya pili akasema okay, huyu haelewagi kwa kuambiwa. Amen. Huyu ni wa kumulukia. Kwani wewe unafikiri alienda tu akafika akashika nguo ya Yusufu? Ilikuwa kukurukakala. Haleluya. Lakini nataka wewe uliyeketi mito ya baraka leo ujifunze jambo mahali hapa, ya kwamba Yusufu anavamiwa na mama mwenye nyumba eti tu alale na yeye, maisha yaendelee pale. Maana kama angekubali maisha yangeendelea tu pale kama kawaida. Lakini angalia Yusufu. Akapiga hesabu mbili, akasema kutoka nje bila nguo na kuvunja uaminifu, kipi kikubwa? Haleluya. Akajipigia hesabu za haraka haraka kichwani. Kwanza kamama kameshikilia na kameshikilia nguo kwenye mtindo. Na unajua actually nguo za zamani unaonaga pia sio kama hizi masuruali yamekuja siku hizi. Zamani ilikuwa kama mashuka shuka tu ukisoma huko historia ya mavazi. Kwa hiyo kuitoa actually ni rahisi. Siku hizi masuruali, yaani ukiona mtu ameshusha alikusudia kabisa. Haleluya. Sasa angalia, mama anamshika Yusufu. Yusufu akapiga hesabu, akasema ndani hamna watu, nje kuna watu. Kile nitakifanya leo, acha watu walioko nje wanichungulie, lakini mimi sitavunja uaminifu kwa huyu baba mwenye nyumba aliyeniamini na kunipa mamlaka katika nyumba hii. Biblia inasema Yusufu akatoka ndani bila nguo. Anatoka nduki mjamaa, anakimbia nje. Kwa hiyo kama nje kulikuwa na wafanyakazi wanabishana, Yusufu kausha kausha kausha, alo yaliyonikuta huko ndani ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Anakimbia tu kuvunja uaminifu. Vijana oe, ingekuwa wewe, kuna msemo siku kama noma. Haleluya. Nataka nikwambie wote wanaotumia hiyo slogan ya kama noma na iwe noma, mbingu kuiona ni msamiati. Unaikosa mbingu kwa sababu ya kutaka kurahisisha vitu. Baraka ya Mungu juu ya maisha yako haijabebwa na mwanadamu awaye yoyote. Watu wenye vitu vyao wakisimama kinyume na wewe, yuko Mungu mwenye vitu ataenda kuachilia tena juu ya maisha yako. Usikubali kuvunja uaminifu kwa sababu ya maisha ya leo na kesho, kwa sababu maisha yako ni zaidi ya leo na kesho. Mtu mmoja aseme amen. Biblia inasema Yusufu akakimbia. Alipokimbia mama akabeba nguo. Angalia mama alivyokuwa na hila, angalia jaribu. Wewe unafikiri unapita kwenye jaribu, angalia jaribu hili ambalo lina akili. Maana kuna majaribu mengi, jaribu tu. Hili jaribu lina akili na mamlaka. Jaribu linamiliki nyumba. Jaribu limeolewa. Akachukua nguo ya Yusufu. Kama haitoshi, Anatoka nje anatangaza kwa wafanyakazi wake, anasema naomba atafutwe Yusufu kokote aliko. Aliingia ndani ili mimi anibake, halafu hapa kilichotokea nimepiga kelele, amekimbia. Mnaona hii nguo? Biblia inasema nini pale? Inasema taarifa ikamfikia baba mwenye nyumba. Halafu baba mwenye nyumba anakuja pale, wanamkamata Yusufu aliyetenda uaminifu, wanamtupa gerezani. Asifiwe Yesu. Angalia, Yusufu anaenda gerezani kwa ajili ya kulinda uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu anaingia gerezani kwa ajili ya kulinda uaminifu. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja akiwa gerezani, labda kitakusaidia kuelewa vizuri wakati namaliza. Hapa kuna mstari mmoja wa 21, nisaidie kuangalia hapo hapo Mwanzo 39, angalia mstari mmoja tu wa 21. Anzia mstari wa 20 ili uelewe vizuri. Kuanzia mstari wa 20 Biblia inasema bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Mstari wa 21 na upenda, Biblia inasema lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Haleluya. Yusufu anatenda uaminifu kwenye kiwango cha kukamatwa na kufungwa jela, lakini kwa sababu ameamua kuwa mwaminifu, Biblia inasema Yusufu anavyopelekwa jela, Bwana hakukaa kumwacha Yusufu. Akasema kwa sababu umekuwa mwaminifu, huku waliko kutupa gerezani hautaenda peke yako, Bwana atakuwa pamoja na wewe gerezani. Leo natangaza kwa watu walioketi mito ya baraka ya kwamba ukawe mwaminifu katika viwango ambavyo hata kama utafukuzwa kwenye nyumba za watu, hata kama utafukuzwa kwenye ofisi zao, acha wakufukuze, kwa sababu pale watakapoenda kukutupa hautakuwa peke yako. Bwana atakuwa na wewe, kwa sababu anajua umeenda pale ukitimiza neno la uaminifu. Ngoja nikwambie, Biblia inasema Yusufu akiwa gerezani, pale pale alipokuwa ametupwa, pale pale alipokuwa amefungwa, Mungu anamkutanisha na wafungwa wa mfalme, halafu inatengenezwa connection kwenda kwa mfalme. Halafu ukisoma huko mbele Biblia inasema kajamaa kutoka kuwa houseboy wa akida kanaenda kanafanyika kamuntu kakubwa kwenye nchi. Ngoja nikwambie, waliokuchukua wakasema we una shida ofisini, kwa sababu umekuwa mwaminifu wamekutafutia kesi, kwa sababu umekuwa mwaminifu wamekutafutia uhamisho. Wakasema kwa sababu umekuwa mwaminifu Dar es Salaam, wewe tukutafutia uhamisho, unazuia watu wasipige dili ofisini, ukaenda kutupwa Tandahimba. Natangaza katika jina la Yesu, huko Tandahimba waliko kutupa, acha Jehova atengeneze connection kuanzia huko waliko kutupa kukufikisha pale ambapo Bwana amekusudia. Wengine walidhani wamekukataa wewe, hawatakuoa kwa sababu umekuwa mchumba mwaminifu. Uliwaambia sitakuja chumbani kwako mpaka uende kwa mchungaji, kapeleke barua, tuitwe, tuhojiwe, tukapimwe, ndio tuanze kujadiliana hivyo vitu. Kwa ajili hiyo wakakwambia sitakuoa, amekuacha. Nami natangaza kwa jina la Yesu, wamekuacha ili Bwana atengeneze connection ya mtu asiyetaka uanzie chumbani kwake. Nataka nikutangazie waaminifu wote walioketi mito ya baraka, mwaka 2018 lazima uwe mwaka wa tofauti kwao. Lazima jambo jipya lianze juu ya maisha yao. Haijalishi wamekutupa wapi, haijalishi wamekukataa wapi, lakini najua jambo moja, ya kwamba pale walipokuacha hapo ndipo Bwana anakukutia na safari mpya inaanza mahali pale. Wanaoelewa wampigie Yesu makofi mengi na vigelegele.
Nazungumza na ndoa za watu mahali hapa. Iko ndoa inaleta shida kwa sababu ya uaminifu wako, lakini uaminifu usiishe. Acha watu wakukatae, acha jamii kutenge, acha majamii yaseme huyu mtu ni wa ajabu, lakini kama Bwana anakuelewa we ni mwaminifu, that's enough. Achana na wanadamu. Wanadamu hawana kitu cha kufanya juu ya maisha yako, wanachoweza ni kuongea. Lakini yuko mwanaume mmoja anasema, akisema ndio, akisema ndio, waliosema hapana huwa hazi apply. Akikubariki wanaokulani huwa hazi exist. Ninatangaza katika jina la Yesu kwenye ibada ya leo, Mungu ajitwalie waaminifu toka mito ya baraka, ili watu waanze kujifunza kupitia wewe, ili watu waone kubarikiwa kupitia wewe, ili watu waone kuinuliwa kupitia wewe. Mpe tano ya juu jirani yako, mwambie nitakuwa mwaminifu mpaka kufa. Ngoja nikwambie neno hili. Kuna watu wakikuangalia leo hawakuelewi. Hawakuelewi kwa nini? Kwa sababu ya misimamo. We ni mwaminifu, ndio maana hauivi na watu. Watu wanapenda mtu mlalushwa mlalushwa fulani. Waje waseme serikali imebana hela. Kumbe tu kuna jamaa limezuia pale, limesema hapa rushwa haipenyi, hapa rushwa haipiti, hapa mtapitia huko, hapa ikifika ni break. Kwa ajili hiyo wataanza kukuchukia. Nami natangaza wanaokuchukia kwa ajili ya misimamo na uaminifu wakuchukie mara 1000, halafu wamuone Mungu anavyotenda mambo makuu, wamuone Bwana anavyoinua watu wake, wamuone Bwana anavyobariki watu wake. Wangapi wanaelewa mahali hapa? Piga makofi na vigelegele, sema amen. Ukiwa mwaminifu tarajia kupunguza marafiki. Ukiwa mwaminifu tarajia kununiwa. Ukiwa mwaminifu tarajia kung'ong'wa. Ukiwa mwaminifu tarajia kupandishwa na kushushwa. Lakini watakupandisha wakushushe wakalale. Lakini yuko Jehova anayekuangalia zaidi ya kawaida. Tunaye Jehova Mungu wa matendo makuu. Tunaye Jehova asiyetuacha. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Sema amen. Wengine wanakupima hivyo ulivyo, wanafikiri ndio umefika kwenye hatima ya maisha yako. Wanakuangalia muonekano wa leo, wanafikiri hapo ndio umemaliza. Kama wangemwangalia Yusufu vile alikuwa tu mfanyakazi mle ndani, wangempima kutokana na ule kuonekana aliuzwa akaletwa akawekwa hapo, wangemjaji kutokana na vile, hamna mtu angemthamini. Lakini nataka nikwambie, angalia mpango wa Mungu juu ya mjamaa, angalia mpango wa Mungu juu ya Daudi aliyekuwa tu mchunga kondoo, aliyekuwa hathaminiki. Hata wakati watoto wanaenda pale kubarikiwa, Biblia inasema Samueli ametumwa aende akaweke mafuta kwenye nyumba ya mzee Yese kwa watoto wake. Yese analeta wakina Eliabu pale, anasema mbariki huyu. Mtumishi wa Mungu anasema hapana, sio huyo, kamlete yuko mwingine. Wanakaleta kengine kenye kachunga ng'ombe hata akathaminiki, kameachwa huko. Wanamleta na mwingine, sasa labda ni huyu, anasema hapana, huyu sio. Wanamleta mwingine, anasema huyu sio. Biblia inasema mtumishi anamuuliza, hivi wewe hauna mvulana mwingine hapo nyumbani? Anasema yupo, lakini ni kachunga kondoo tu, ako tuachane nako. Haleluya. Wewe uliyeketi mahali hapa, pengine ukoo wenu unakuona wa kawaida sana, hawajishughulishi na wewe, hata wakiwa na vikao vya ukoo wewe hata hauhusishwi kwa sababu unaonekana wa kawaida. Nikutangazie, wewe ndio utakaenda kutikisa anga, wewe ndio utakaenda kutikisa anga, wewe ndio utakaenda kubadilisha mazingira, wewe ndio utakaenda kugusa jamii, wewe ndio utakayesaidia watoto wao waende shule katika jina la Yesu. Acha wakudharau sasa, acha wakushushe sasa hivi, lakini wewe ndio utakayewaonyesha vile mtu anavyobarikiwa anakuwa. Watakuangalia wewe kuona mfano wa mtu anayebarikiwa vile anakuwa. Wangapi nanena nao mahali hapa? Wampigia Yesu makofi, sema amen. Simama kwa miguu yako tumuombe Bwana. Simama kwa miguu yako tumuombe Bwana. Najua umedharauliwa vya kutosha. Najua misimamo yako imekuweka kwenye wakati mgumu. Najua kuna ndoa zimeshindikana nyingi kwako kwa ajili ya msimamo wa uaminifu. Leo tunaenda mbele za Bwana kumwambia Bwana, huu uaminifu ulioupanda ndani yangu hautang'oka kwa ajili ya vitu vya kibinadamu, ila ninajua kusudi la Mungu likasimame juu ya maisha yangu. Ninajua uko mahali hapa umelia vya kutosha, na kilichokufanya ulie ni kwa sababu ya misimamo ya uaminifu. Lakini yuko mtu mwingine anasema, Mungu wangu na baba yangu, mchana wa leo nimegundua ya kwamba liko eneo kwenye uaminifu nilikuwa sisimami sawa sawa. Hata kuja kanisani unakuja kwa mazoea, hauji kwa uaminifu. Hata kutoa sadaka unatoa kwa mazoea, hautoi kwa uaminifu. Unasema mchana wa leo, Baba asante kwa sababu nimesikia neno lako, hebu niandae, hebu nitengeneze, hebu hii nguvu na hii roho ya uaminifu ikamee katikati ya maisha yangu. Mungu anawatafuta walio wake mahali hapa. Inua mikono yako miwili juu. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu. Ninajua moyoni mwako una mambo mengi unasema saa hii. Ninajua moyoni mwako una mambo mengi unayasema saa hii. Unajua ni eneo gani unataka Bwana afanye. Unajua ni eneo gani unataka Bwana arekebishe. Unajua eneo gani unataka Mungu asimame kwa miguu yake. Kwa sababu kama kulia umelia sana, kama kuhangaika umehangaika sana, kama kutengwa umetengwa sana, lakini unasema mchana wa leo ninataka Bwana afanye jambo jipya. Inua mikono yako miwili juu. Funika macho yako kabisa. Funika macho yako kabisa. Najua Bwana analo jambo la kusema na wewe. Sema na, sema na roho yangu. Sema na, sema na, sema na roho yangu. Hebu imba, mwambie Bwana aseme na roho yako. Oh yes. Thank you Jesus.
Semana roho yangu, semana,
Sema na. Oh yes. Thank you Jesus.
semana,
Yes. Yes. Yes.
semana roho yangu,
Mwambie Bwana aseme na wewe, asiseme na kanisa, aseme na wewe. Mwambie aseme na maisha yako. Mwambie aseme na ujana wako. Aseme na ndoa yako. Mwambie Bwana sema nami. Mwambie Bwana sema na maisha yangu. Mwambie Bwana unajua kulia kwangu. Mwambie Bwana unajua kuomboleza kwangu. Mwambie mchana wa leo sema na moyo wangu. Mwambie Bwana nimelia vya kutosha. Mwambie nimehangaika vya kutosha. Lakini mchana wa leo hebu nami nikumbukwe. Hebu nami nikumbukwe. Oh yes. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Oh yes. Oh yes. Ukiwa umeinua mikono yako miwili juu namna hiyo, najua moyoni mwako na mambo mengi ya kumwambia Bwana, lakini leo nataka nikuhusi umwambie Bwana kwa habari ya uaminifu. Mwambie Bwana nisaidie, mimi ni mwanadamu, ninakukosea Mungu, kuna maeneo sijasimama sawasawa. Leo nimejifunza neno hili, isiwe ulikuwa unasema na watu wengine, iwe umesema na mimi, ili ninapochukua hatua nikaonekane nililitii neno lako. Inua mikono yako miwili juu, hebu sema na Mungu wako wakati huu bila kuona aibu. Mwambie Bwana funguka. Mwambie Bwana eneo lolote ambalo unataka Bwana atengeneze leo. Umekuwa sio mwaminifu kwenye ibada, labda umekuwa sio mwaminifu kwenye utoaji, umekuwa sio mwaminifu kwenye eneo lolote. Mwambie Bwana tengeneza leo upya. Baba, katika jina la Yesu, ninajua upo kwenye ibada hii, kwa maana umesema walipo wawili watatu kwa ajili yako u katikati yao. Angalia watoto wako mchana wa leo Mungu, wamelisikiliza neno hili. Asante Roho Mtakatifu uliyeniwezesha kusema nao. Ninajua wewe unayo neema ya kusema upya na hawa watoto wako. Unayo neema ya kuendelea kusema nao hata usiku na mchana. Ninajua Mungu, ibada hii haijapita hivi hivi. Ninajua ulikusudia wajifunze jambo. Nami ninatangaza katika jina la Yesu, watoto waliokusudia kusimama upya na uaminifu, Roho Mtakatifu ukawasaidie, ukawawezeshe. Wamelia vya kutosha, wamehangaika vya kutosha, wamedharauliwa vya kutosha, wengine wamefukuzwa hata ninaposema nao saa hii, wengine wamekataliwa kwa ajili ya uaminifu. Lakini ninajua jambo moja, Mungu uliyesimama na Yusufu gerezani, hautawaacha waendelee kulia, hautawaacha peke yao, unaenda kusimama nao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mfalme, kwa maana ninajua kama vile ndimi za Roho Mtakatifu zilivyoshukia kwa mtu mmoja mmoja, leo pia uaminifu ukashuke kwa kila mmoja mmoja kwenye eneo analofanyia kazi. Baba yangu na Mungu wangu, ikadhihirike katika jina la Yesu. Tunaenda kinyume na kila roho zilizokusudia mabaya juu yetu.
Ninajua wako wengine wanaotamani kutuona hatufanikiwi, wako wengine wanaotamani kuona ndoa zetu haziendelei, lakini ninajua jambo moja, tunapolia mbele zako Mungu unatenda jambo. Tunapolia mbele zako Mungu unafanya kitu. Hata mchana wa leo hatuna Mungu mwingine, hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Sante Jehova, sante Mfalme, kwa sababu umekuwepo kwenye ibada ya leo, kwa sababu umewasikia watoto wako, katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Haipotei bure. Ninajua tunaye Mungu ambaye amesema sikio lake sio zito hata ashindwe kusikia. Jua Mungu anakusikia unachomwambia. Ninajua Mungu anatambua unachosema. Nawezekana hichi unakisema leo Mungu alijua kabla hata ya leo ya kwamba leo utatamka maneno haya, na Mungu yuko tayari kuanzisha safari nyingine juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Sante Roho Mtakatifu uliyetuhudumia katika ibada ya leo. Sante Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi. Usikae, usikae. Kati hivyo bado umesimama. Najua yuko mtu anasema mchana wa leo, mtumishi wa Mungu, sitaki na mimi kuangamia. Sema mchana wa leo na mimi nataka kuwa kundi moja na nyinyi. Kama ambavyo umetusikia sisi sote, babangu amesema hapo vile alivyokuwa anahangaika kunifanya mimi niokoke. Na wakati huo nilikuwa na maisha ya shida sana. Lakini ashukuriwe Bwana, baada ya kumtii babangu na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, historia ya maisha yangu ilibadilika. Inawezekana uko mahali hapa, rafiki yangu, dada yangu au kaka yangu, nasema Masanja, naomba na mimi pia leo uombe na mimi, ninamhitaji huyo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka historia ya maisha yangu ibadilike. Nimepita katika mazingira ya shida, nimepita katika mazingira magumu. Nasema leo namhitaji huyo Yesu. Sema mtumishi wa Mungu, naomba uombe na mimi. Kanisa zima funika macho. Najua yuko mtu mmoja anasema, mtumishi wa Mungu, mimi leo ninataka uniongoze sala ya toba, namhitaji huyo Yesu. Popote pale ulipo, unaweza ukaja hapa mbele niombe na wewe. Popote pale ulipo. Asante kaka. Njoo hapa mbele, unasema mtumishi wa Mungu, ninajua Mungu alitukusudia tukutane kwenye ibada hii. Asante, mnaendelea kuja. Simama tu, usipige magoti, simama tu. Njoo na mwingine njoo. Uko mahali hapa unasema mtumishi wa Mungu, leo namhitaji huyo Yesu. Nahitaji kuanza hatua mpya. Piga hatua, njoo mahali hapa niombe na wewe. Nimekusimulia maisha niliyoyaishi kabla ya leo. Yalikuwa maisha yaliyojaa dharau. Lakini ninamjua Mungu ninayemtumikia. Mungu aliyeniokoa na kubadilisha historia ya maisha yangu. Njoo tuombe pamoja mahali hapa. Asante rafiki yangu unaendelea kuja. Njooni. Njoo. Endelea kuja. Tuandike historia mpya kwenye maisha yetu. Tuandike historia mpya. Ninajua inawezekana ninavyozungumza na wewe hauelewi kinachokisema, unasema hapana Masanja, lakini nataka nikwambie leo unaweza kuandika historia mpya. Kama bado unasema na moyo wako, njoo. Mungu aliyekusudia tukutane kwenye ibada hii alikukusudia wewe. Njoo. Asante wewe unayekuja, asante. Asante wewe unayemheshimu Mungu unakuja. Biblia inasema ni furaha iliyoje mbinguni mtu mmoja tu anapompa Yesu maisha yake. Hebu angalieni nyinyi. Nani anataka kubaki kwenye mazingira kama haya? Najua bado yuko mtu mwingine anasema mtumishi wa Mungu Masanja, kabla hujaondoka hapo na mimi nataka pia nihusike. Njoo. Wewe ni wa thamani na uwezo wa kukusubiri uje. Kuna mtu bado anasema na moyo wake anasema mtumishi, natamani kuja, lakini iko nguvu inakuzuia. Natamani uishinde hiyo nguvu inayokuzuia. Njoo leo tuandike historia. Asante kwa ajili ya rafiki yangu wewe. Asante kwa ajili wewe unayekuja. Kama bado kuna mtu mwingine, kama bado kuna mtu mwingine anatamani kuja, najisikia kukusubiri dada zangu. Kama uko mahali hapa hujawahi kumpa Yesu maisha yako, unasema leo nataka kuandika historia, njoo. Ziko nafasi huwa hazijirudii. Uko wakati ambao Bwana huwa anaamua kutenda jambo na ukiacha lipite haitajitokeza hiyo nafasi tena leo au kesho. Na kwa hiyo nafasi ambayo haitapatikana kesho au kesho kutwa, kuna kitu utakuwa umepoteza.
Asante nyinyi mliomheshimu Mungu. Asante dada zangu, asante nyinyi vijana. Nataka niwaambie neno hili ya kwamba wakati ninaamua kuokoka, nilikuwa ninaamua nikiwa na maanisha. Yaani kutoka katika nyinyi mliokuja hapa nyinyi. Hapa kuna wafanyabiashara wakubwa katikati yenu. Nasema hivi kwa sababu najiangalia mimi leo nilikuwaje? Mimi nilikuwaje? Mimi nilikuwa kama ulivyokuwa wewe. Na nilikuwa ni mtu ambaye ninaishi maisha ambayo sijui hata kesho yangu itakuwaje. Nimewasimulia hiyo historia yangu. Hata nimewasimulia tu kwa kifupi. Kama Mungu amenitendea haya mimi, wewe umemkosea nini Mungu cha ajabu? Nataka nikwambie hii ilikuwa ibada yako sahihi kabisa. Na Mungu alikukusudia kwenye ibada hii. Kile ninachoomba ukifanye, funika macho yako hapa wewe ulioko pembeni. Funika tu macho yako. Ukiweza kuinua mikono yako hivi miwili juu, inua tu mikono yako miwili juu. Nitakuongoza sala ya toba na wewe utafuata nyuma yangu sala hii. Nikitamka na wewe unatamka nyuma yangu. Haleluya. Hebu sema kwa sauti, sema Bwana Yesu. Kwa sauti sema tena, Bwana Yesu, mchana wa leo nimelisikia neno lako, nimeliamini na ninakupokea Yesu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Shetani, ninakutangazia kuanzia mchana wa leo, mimi si mali yako tena, mimi ni mali ya Yesu. Ee Bwana Yesu, unisamehe, liandike jina langu katika kitabu cha uzima na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Nimeyaomba haya katika jina la Yesu. Amen. Hivyo hivyo ulivyoinua mikono yako, funika tu macho, taka tumuombe Mungu juu ya maisha yako. Mtumishi wa Mungu, karibuni tuombe juu ya hawa watu. Wainjilisti mlioko hapo, wewe uliokoka nyosha mkono wako elekeza hapa mbele. Asante Roho Mtakatifu uliyekusudia ibada. Baba, katika jina la Yesu, tizama watoto wako wamekuheshimu, wametii. Mungu, wamechagua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nami mtumishi wako pamoja na watumishi wa Mungu mahali hapa tunatamka baraka juu ya maisha yao katika jina la Yesu, tukiamuru na kuapisha kila roho za magonjwa juu ya miili yao, kila roho za kichawi zilizoelekezwa juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Tunang'oa roho za ugonjwa waliotangaziwa juu ya maisha yao. Tunavunja kila mipaka waliowekewa kwa jina la Yesu. Tunang'oa kila mapando yasiyo ya kimungu juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunapanda uzima, tunapanda uzima, tunapanda uzima katika jina la Yesu. Wewe pepo, ninakuamuru katika jina la Yesu, ng'oka juu ya maisha yake, ng'oka juu ya maisha yake, ng'oka juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Ninatangaza moto juu yako, moto juu yako katika jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia mchana wa leo, funguka na uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu mpya, pokea neema mpya, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu uliohudumia ibada hii katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Okay. Nyinyi mlioko, nyinyi mlioko hapa mbele tu. Nyinyi tu, nataka niongee na nyinyi. Nyinyi tu mlioko hapa mbele. Nataka niongee. Tafadhali naomba mwinjilisti mmoja anisaidie. Twende pale tukaongelee pale darasani wakati utaratibu wa ibada unaendelea mahali hapa. Pigia Yesu makofi wakati amkaribisha askofu.
Asante mchungaji. Baba yetu Mungu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako lenye nguvu katika mwanzo wa mwaka, maana uaminifu wa rehema ni tunda la Roho Mtakatifu. Mungu wa mbingu na nchi, si kwa nguvu, si kwa uwezo, hata tuwe na uaminifu, bali kwa Roho Mtakatifu Yesu Kristo. Tusaidie Mungu wa rehema, kama mtume wako alivyonena. Asante, mbariki mtumishi wako, ziko nguvu zinamtoka, mrejeshe nguvu zote Bwana, maana imeandikwa katika Mithali 28:20, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, bali yeye afanye haraka kupata utajiri hakosi ataadhibiwa. Wewe nao bariki Walio waaminifu wewe unawaadhibu wanaofanya haraka kupoteza uaminifu. Mungu tusaidie tusimame katika wale wanaobarikiwa kwa sababu ya uaminifu ambao ni tunda la Roho Mtakatifu. Asante kwa waliotoa maisha yao kwako. Mchana wa leo Bwana umetengeneza kanisa lingine jipya, maana ni mwaka wa kufanya neno jipya ndani ya maisha yetu, kama ulivyoonekana Bwana juu ya wote ambao leo hii wamekubali kufanyika watoto wako kwa njia ya imani. Mungu neno lako Mungu atakurudia bure likafanikiwe kuyatimiza yote ambayo kwa hilo Baba ulileta mchana kwetu, ili Mungu neno lako likatimie, ukafanye njia palipokuwa na njia, kwa sababu Mungu anasema na kutenda jambo jipya pale utakapokuwa mwaminifu kwako. Baba nakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Hebu shangilia kwa makofi. Shangilia, shangilia. Nimesema naona fahari katika Bwana ambaye tumemtafuta miaka 4, mwaka 2007, mwaka 2008, mwaka 2009, mwaka 2010, akasema naokoka hapa. Kaokoka hapa. Kile mwaka 2012 kaingia katika huduma, anahubiri Injili. Hebu shangilia kwa makofi. Toka mwaka 2012 tayari ameanza kwenye huduma. Ninaamini kabisa umebarikiwa, na kwa sababu yeye pia atasafiri kwenda Marekani kama ilivyo, nimlete Wema wakati tunabarikiwa na mtumishi wa Mungu huyu kwa jinsi ya roho tumebarikiwa, tukambariki naye kwa jinsi ya mwilini kwa sababu ya Wema. Wakati wa Wema atakuwa anatupa wimbo wakati anapoenda Marekani, basi tuwe na namna ambavyo tutakuwa tumetoa mkate wa safari yake. Toa sadaka nzuri, neema ya Mungu iliyo ndani yako ikujie pia. Wakati huo Wema atakuwa anatupa wimbo. Tupe vyombo kwa ajili ya mkate, vyombo vya sadaka huko ndani tupatie.
Namba 3. Namba 3.
Huyo anaenda Marekani, akienda aende pamoja nasi, awe na kitu cha kumkumbusha kwamba hajaenda peke yake, tumeenda pamoja naye. Na uelewe kwamba baada ya hapa, baada ya matangazo, tunakaa mkao wa kula kusherehekea siku ya sherehe. Wale wote ambao hamkuimba, hata ambao hamkwenda mitaani kwenye sherehe, tutawaalika mtaimba. Hebu shangilia kwa makofi. Maana tungeenda mitaani kule kuimba, lakini sasa hivi tutakuwa tunasherehekea uaminifu wa Mungu, vile ambavyo Mungu ameliongeza kanisa kutoka katika familia ya mchungaji Manuel Mgaya. Tupe wimbo wema wakati tunaleta sadaka nzuri kwa ajili ya